Kama huyo MAMAKE Nabii Musa angeona tamtiaje mtoto wangu kwenye mto, atazama, atafunwa na mamba, atakuwa balaa, hataweza tena kuishi. Akaona mipango hii si mizuri. Lau kama akiona mipango hii si mizuri, basi angepata hasara, lakini alitambua kwa mipango ya Mwenyezi Mungu ndio mizuri, akafuata akafanya. Kwa hivyo siku zote wewe kuwa na imani kwa kile alichokujalia Mwenyezi Mungu katika maisha yako, ndio hiko hiko ndio kadri ya maisha yako na kadri ya wewe nafsi yako inaweza kubeba. Unaweza kuwa labda ukaona mimi labda lau kama ningekuwa tajiri ningefanya hivi na hivi, ningekuwa mtu mkubwa, ningekuwa bora zaidi. Lakini hujui Mwenyezi Mungu ajua kwa wewe lau kama utapata mali basi utakuwa ni mtu mbaya sana. Kwa Mwenyezi Mungu amekupa kile kiwango unachoweza kukibeba, kiwango unaweza kustahimili. Hata huzuni unazopata, maafa unayopata, basi yafaa mshukuru Mwenyezi Mungu kwa ile maafa yamekupata, mshukuru Mwenyezi Mungu, uwe na subra, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekupa kiasi kile unachoweza kubeba. Lau kama atakuongezea maafa mengine, basi utaangamia, na lau kama usingepata maafa hayo, labda ungepata tabu zingine zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hivyo kile ulichojaliwa kwenye maisha yafaa mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uwe na subra na uwe na imani na yakini kuwa hiki ndicho Mwenyezi Mungu alichonijalia.